Baada ya msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji mstaafu Francis Mutungi kuridhia uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kubadili jina kutoka ACT Tanzania, aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Kadawi Lucas Limbu amejitokeza kuhoji ametumia sheria gani kukubali ombi la kubadilishwa kwa jina hilo. Limbu amesema wanashangazwa na uamuzi uliochukuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini, hasa kipindi hiki ambacho chama cha ACT kimekuwa kwenye mgogoro unaoendelea mahakamani, licha ya uongozi wa ACT Wazalendo kupuuza hilo na kuendelea na harakati za kuimarisha chama hicho. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa kamili.
ACT Wazalendo ni chama kinachoongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini kwa tiketi ya Chadema Zitto Zuberi Kabwe, na hapo awali kilikuwa kinatambulika kama ACT Tanzania kabla kufanyiwa marekebisho ya katiba na kufuatiwa na uzinduzi rasmi wa chama hicho. ACT kwa sasa imekuwa ikipita kwenye mgogoro mkubwa, kwani aliyekuwa mwenyekiti wa ACT Tanzania amekuwa akihaa kutaka kurejeshwa madarakani akidai ameporwa chama hicho, huku harakati zake zikiendelea, ndipo cheti cha usajili wa jina jipya unatolewa na kumfanya Limbu kuanza kuhoji.
Kuruhusu mabadiliko makubwa kiasi hiki cha kubadilisha jina la chama chetu, akabadilisha katiba ya chama chetu, akabadilisha, akakubali kubadilishwa kwa nembo za chama chetu na mambo mengine mbalimbali, ni jambo linaloshangaza na kutia mashaka makubwa. Leo anaagiza cheti chetu cha ACT Tanzania kirudishwe kwake ili atoe cheti cha ACT Wazalendo.
Kinachoonekana kumshangaza Limbu ni kutolewa kwa tamko la kukitambua ACT Wazalendo Aprili 20, licha ya kwamba shughuli za chama hicho zilianza mapema Aprili 10. Na hapa anasema iwapo atashinda kesi itakuwaje wakati chama hicho kina jina lingine.
Ombe msajili wa vyama vya siasa aache kutunyonga hadharani kiasi hicho. Hiyo kesi tuliyofungua mahakamani, maana yake yeye alishaiingilia tayari, maamuzi yake alishayajua, kwa sababu anampa kazi ngumu jaji anayesimamia ile kesi kuamua juu yetu nini. Kama chama kilishabadilishwa mpaka jina, kesho tukishinda kesi inakuwaje?
Baada ya kutolewa kwa madai hayo, AZAM TV ikaamua kumsaka msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi kutaka ufafanuzi juu ya hili, na akaahidi kutolea maelezo siku ya Jumatatu kwa kuwa Jumapili haikuwa siku ya kazi, hivyo hakuwepo ofisini kwake. Temaluge Kasuga, AZAM TV, Dar es Salaam.